Ni maadhimisho ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, ambapo wanawake na watoto wa kike katika shule mbalimbali wamepaza sauti kutaka vitendo vya ukatili wa kijinsia hasa ulawiti na ubakaji vidhibitiwe, ambapo wameomba jeshi la polisi na ofisi za ustawi wa jamii kuchukua hatua kukabiliana na watu wanaofanya matukio ya ulawiti na ubakaji dhidi ya watoto wa kike na wanawake.
Serikali inafaa kutusaidia sana sisi watoto wa kike, maana wanapotufanyia vitendo vya ukatili hatuwezi tena kupata uwezo wa kwenda darasani na kujifunza vyote ambavyo tunavitaka na kufikia malengo yetu. Kwa hiyo serikali ambapo wanafunzi ambapo au wa mabinti tunapoleta kesi tumefanyia vitendo vya ukatili, watusaidie na kutufikisha sehemu ambapo tunaweza kuwa sisi salama na maisha yetu ili tufikie malengo yetu.
Hasa wakina mama kipindi wanapokuwa wanakwenda mashambani, ndio unakuta wanavamiwa, wanafanyiwa matendo ya ukatili, ubakaji, mpaka inafikia sehemu wengine wanapelekea kuwa umauti. Kwa hiyo tunaiomba serikali kupitia hili au kupitia haya majanga tulionayo itusaidie na itutetee, hasa wakina mama na watoto pia.
Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Uvinza tumechukua hatua mbalimbali ya utoaji wa elimu kuhusiana na vitendo hivi vya ukatili. Sababu vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikijitokeza sana sana imekuwa ni masuala ya kutotoa matunzo kwa watoto, lakini baadhi ya watoto pia wamekuwa wakipigwa na wengine hasa watoto wa kike kumekuwa na matukio kadhaa ya ubakaji. Lakini kupitia elimu ambayo tunaifanya kwa ujumla wetu kwa kushirikiana na dawati la jinsia polisi, tumeunda zile kamati za ulinzi wa mwanamke na mtoto kwenye ngazi za kata na vijiji, na elimu imeendelea kutolewa mashuleni. Kwa hiyo tunashukuru at least walau sasa hivi vitendo hivi vinaendelea kupungua siku hadi siku. Tunaiomba sana jamii kwa sababu watoto hawa wa kike wana haki sawa sawa na watoto wa kiume. Kwa hiyo wanapofanyiwa ukatili wa aina yoyote inawashushia hadhi yao, wanashindwa kujiamini na hatimaye tutakosa watu watakaotuwakilisha baadaye kuwa viongozi wakubwa kama alivyo rais wetu Mama Samia na viongozi wengine wa kike akiwemo spika wa bunge. Kwa ili kuwaandaa sasa ni muhimu kulinda haki zao hasa watoto wa kike, tuwaache wasome, tuepushe na viashiria vyovyote vya ushawishi ili waepuke hizo mimba za utotoni, badala yake wawe tunu bora katika taifa letu la Tanzania.
Huwa tunapokea taarifa nyingi sana katika ofisi yetu ya dawati la jinsia na watoto, lakini kupitia elimu ambazo tumezitoa na tunaendelea kuzitoa kwa kushirikiana na watu wa ustawi wa jamii na ofisi ya afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Uvinza, hivi vitendo vimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo niweze kusema tu kwamba kulingana na elimu ambazo tunazitoa haya matendo yamepungua. Machache ambayo tunayapokea huwa yanahusu unyanyasaji, ukatili kwa watoto, watoto kutumikishwa kazi. Kuna jamii yetu ni jamii ya wafugaji. Kwa unakuta kwamba watoto wengi ambao tunaona kwamba hawa ni watoto ambao wanatakiwa kuwa katika kwenda shule au katika umri wa kwenda shule wanatumikizwa kazi za uchungaji maporini. Kwa hiyo ndio matukio mengi ambayo tunapokea. Lakini kwa matendo ambayo sio kupiga wanawake nini, kwa sasa hivi yamepungua, ukiachana na masuala ya kutelekeza familia ambayo bado tunayo wanaume kutelekeza familia zao, yapo kwa uchache sana. Kikubwa kwa sababu tupo katika wiki 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na vile vile tupo katika kupinga pia, yani maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Niseme tu kwamba kwa wale ambao watakafanyiwa ukatili, mimi naomba kwamba wawe wanatoa taarifa ili na sisi tuweze kushughulika nazo, kwa sababu wasipotoa taarifa manake sisi hatuwezi kupata, hatuwezi kujua wapi tuanzie katika kuzuia au kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia katika jamii zetu. Watoe tu taarifa kwa jeshi la polisi, watoe taarifa kwenye vyombo husika, ustawi wa jamii, au kwa watu wote ambao wanajua wana dhamana na wapo karibu nao, watoe taarifa kwao, sisi polisi zitatufikia, tutapeleleza, na kama kuna swala la kufikisha mahakamani basi zitafika mahakamani kwa nyakati husika.
Bahati nzuri elimu inaendelea kutufikia sisi jamii, tutambue namna ya kutokomeza na kumaliza kabisa ukatili wa kijinsia katika jamii zetu. Na hasa kina baba tumekuwa ni wakatili sana. Kina baba tupo? Hapo ni ka message hatuwezi kuitika. Tunakuwa na shughuli za uzalishaji, tunahangaika na mwanamke, Mapato yakipatikana, mwanamke yule aliyehangaika unaweka pembeni, wa mwingine mpya. Huu nao pia ni ukatili. Kazuramimba wewe, huu ni ukatili. Ndugu wananchi, katika jamii zetu bado kuna ukatili wa kijinsia, hususani wa kingono. Unaleta athari kubwa ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kuzidi kuongezeka na kusababisha vikwazo kwa wahanga kutofikia fikra, kutofikia fursa za maendeleo na kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Katika wilaya yetu ya Uvinza, wanawake na watoto wako kwenye hatari zaidi kwa sababu mbalimbali za kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo ni kutopewa fursa ya kumiliki mali mara mume anapofariki na kutoshirikishwa katika kufanya maamuzi kuanzia ngazi ya kaya, pamoja na kulazimishwa ndoa za utotoni zinazopelekea mimba za utotoni. Maadhimisho oye! Maadhimisho safi! Huu ni ukatili wa aina nyingine.